So nimekaa na ndugu.
So you're recording?
Yeah, I'm recording.
Right?
Hello.
We're seeing each other again.
Oh, I was with you yesterday.
Angalia huko.
The country's best. Eh?
Angote, angote nini?
The country's best.
Light.
Okay, sawa.
Angalia light na kuja hivi.
Fanya hivi, chukua
You are live now.
Ni L. Angalia kwa Safaricom, buy bundles za Safaricom. Sijui ngapi za pesa zitumie hivi video na
It's not too big.
Angalia ni ngapi then buy bundles za Safaricom.
Ambia
Faith, how are you feeling now?
Mbebe tu vitu. Na mwangalia.
Yeah. We are live now.
Microphone
Faith, how are you doing?
Fine.
How do you feel now?
I'm very excited and elated to become number one in Kenya.
So how did this news reach you?
I was
Where were you?
I was asleep.
Yeah?
And when a priest called my dad and told him that I was number one, that's when I opened the news and I saw myself there.
Where was mommy?
Mom was job, so vile amekuja akatupata hapa, hata we are just confused even.
And dad?
Dad was here with me. He was the one who told me that I was number one in Kenya.
Okay. Congratulations.
Thank you.
Which school do you want to join?
I want to join Kenya High and later become a neurosurgeon in future.
Why Kenya High?
Because I started having that dream, Kenya High. There was this friend of mine who was in Kenya High, and I also saw that they were the ones who were number one last year. So I got inspired to go to Kenya High.
Why do you want to become a neurosurgeon?
The incident of Conjestina made me think that I can still help those people. And the people in the slums are always having these problems of mentality. So I thought of becoming a neurosurgeon in Kenya so as to help these people.
Okay. Have you talked to any of your teachers since the results were out?
Yes.
Who did you talk to?
Actually, my best teacher, Madam Kini, is the one who called. She was always there for me. You know, when I was in school, I used to get a lot of competition, cry. So she told me that I can make it. So she will even call me, we'll have tea together. Then she'll tell me that I can make it and become number one in Kenya.
Okay.
Yes.
Congratulations, Faith.
Thank you.
Jubilation, jubilation.
Huku kunaitwaje?
Malamu.
Malamu. Mala.
Mala.
Kuongea kidogo ndio Wakenya wajue. So utanishike hivi.
Endelea.
As in, si unaona sasa mimi ndakaa pale. Unishike tu hivi ni 5 seconds tu. So that's it from the best candidate in 2020 KCPE examination, and from Nation, what we are telling her is congratulations.
Mahali tumefika na mahali tumetoka, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza.
Hapo tumefika Baba, ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza.
Oh, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Oh, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Oh, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Oh, we wa matai Yesu, we wa matai manene.
We wa matei Yesu, we wa matei manene.
Oh, we wa matai Yesu, we wa matai manene.
We wa matei Yesu, we wa matei manene.
Oh, we wa matai Yesu, we wa matai manene.
We wa matei Yesu, we wa matei manene.
Oh, tangumano ndo, we wa matai manene.
We wa matei Yesu, we wa matei manene.
Oh, we wa matai Yesu, we wa matai manene.
We wa matei Yesu, we wa matei manene.
Oh, sisi uyo ni waku, we wa matai manene.
We wa matei Yesu, we wa matei manene.
Oh, we wa matai Yesu, we wa matai manene.
We wa matei Yesu, we wa matei manene.
She's the winner. I'm the governor. She's the winner.
She's the winner.
Ila kuko.
She's the winner.
Ni kwamba shughuli nzima inaendelea.
Mama.
Tuko katika kaunti ya Machakos eneo hili ambapo mwanafunzi wa kwanza kabisa anatokea maeneo haya, jina lake ni Faith Mumo. Ni mwanafunzi ambaye ameibuka mwanafunzi wa kwanza kwa alama 433 katika mtihani wa kitaifa wa KCPE uliofanyika Machi tarehe 22 hadi 29. Ni kwamba mtazamaji, tumeweza kufika katika sehemu hii. Majirani, wazazi, familia na marafiki wamejumuika katika sehemu hii kuweza kumsherehekea mwanafunzi huyu ambaye ameweza kuibuka mwanafunzi bora zaidi katika mtihani wa KCPE mwaka huu. Nitakuwa nasema naye, kadhalika nitakuwa nazungumza na wazazi wake tusikie hali. Habari ya leo?
Nzuri.
Aha, Faith Mumo, mwanafunzi bora mwaka wa 2020 katika mtihani wa KCPE. Unajihisi vipi?
Niko sawa, na furaha tu, furaha isiyo kifani. Sikuwa natarajia kwamba naweza kuwa mwanafunzi wa kwanza country.
Tueleze, ulipata habari kwamba wewe ni mwanafunzi bora katika mtihani wa KCPE kwa njia gani? Kwa njia ya simu, labda ni rafiki alikuja akakueleza, au hali ilikuwa vipi?
Nilikuwa nimelala, alafu babangu akapiga simu na Prince rafiki yake akamwambia kwamba nimeibuka wa kwanza country nzima. Then nikaamka nikakuja kumuuliza, tukafungua TV tukapata jina langu pale. Nilikuwa tuna furaha, hata kuongea ilikuwa shida. Nilikuwa tunalia pale nikishukuru Mungu kunileta huku. Wazazi wangu walikuwa tu hapo. My mom akatoka.